Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali.
Mtazamaji wa Mandai Online TV, kwanza nianze kwa kukusalimia assalamu alaikum, lakini pia nipende kukukaribisha kwenye kitabu cha siri kilichosheheni mambo USIYOYAJUA KUHUSU DK. Hussein Mwinyi. Kitabu hiki cha siri kimeandikwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli. Mimi ninayekusimulia nyaraka zake naitwa Mr Kibaoni.
Kwa upande wetu sisi kama serikali tunatambua umuhimu wa kuwa na wanawake katika maeneo mbalimbali ya mihimili yetu yote mitatu, iwe serikali yenyewe, iwe baraza la wawakilishi.
Dkt. Hussein Mwinyi ni kiongozi na mwandamizi katika siasa za Zanzibar na sasa ni rais wa visiwa hivyo. Safari yake kisiasa ilianzia mwaka 2000 alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani kwa upande wa Tanzania bara, na kisha mwaka 2005 kuhamia upande wa Zanzibar katika jimbo la Kwahani ambalo ameliongoza kwa miaka 15. Katika kipindi chake cha miaka 20 bungeni amefanya kazi na marais watatu: Rais hayati Benjamin William Mkapa, Rais Jakaya Mrisho Kikwete na Rais John Pombe Magufuli. Mwaka 2000 alichaguliwa kuwa naibu waziri wa afya na hayati Mkapa. Katika miaka 10 ya Kikwete alipanda na kuwa waziri kamili na kuhudumu katika ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Afya na Ulinzi. Miaka 5 iliyopita amehudumu kama waziri wa ulinzi kwenye serikali ya Magufuli. Ushawishi wa Mwinyi ulijongeka katika utumishi wake katika miongo miwili iliyopita. Ulijidhihirisha katika namna ambavyo alinyakua tiketi ya kuwania urais kupitia chama cha CCM.
Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali.
Safari hiyo ilianza kwa zaidi ya wanachama 30 kuchukua fomu za kuwania kiti hicho. Kisha majina matano yakapelekwa mbele ya vikao vya juu vya chama hicho kwa maamuzi. Katika kura za mwisho za uteuzi ndani ya chama, Mwinyi akapata kura 129 sawa na asilimia 78 ya kura zote. Mshindani aliyemkaribia zaidi kwa ukaribu alikuwa na kura 19. Pamoja na uzoefu wake na ushawishi wake binafsi wa kisiasa, Mwinyi anatokea katika familia mojawapo maarufu na kubwa kisiasa nchini Tanzania. Baba yake Mwinyi anaitwa Ali Hassan Mwinyi, ni rais mstaafu wa serikali ya Tanzania na Zanzibar. Kitaaluma, Mwinyi ni tabibu na amepata elimu yake nchini Tanzania, Misri, Uturuki na Uingereza. Ushindi wake ndani ya chama ulikuwa wa kishindo, lakini hata wakati wakipongozana kwa kumpata mgombea ambaye chama kilimnadi kuwa ni sahihi, fikra za viongozi wa juu na wanachama wa kawaida zilishahamia katika ushindani dhidi yake. Rais Magufuli akimnadi Mwinyi baada ya kupitishwa na CCM kuwa mgombea wao wa urais visiwani Zanzibar. Alituma salamu ama dongo la kisiasa kwa mshindani wao mkuu wa Zanzibar, Maalim Seif kwa kuwataka Wazanzibari wasichague mzee. Akitumia msemo huu, nitanukuu, "Msichague shikamoo." Hata hivyo, kwa Maalim Seif na wafuasi wake wa chama cha ACT Wazalendo, umri si kigezo maalum. Akamjibu Magufuli kuwa shikamoo utaitoa utake usitake, huku wafuasi wake wakitumia salamu hiyo kama kionjo chao, shikamoo Maalim, katika kujinadi kwa sera na azma ya kuleta mabadiliko visiwani Zanzibar. Mwinyi alitumia kauli mbiu ya yajayo ni neema tupu. Baadhi ya vipaumbele vyake ni kupambana na rushwa na ubadhilifu wa mali ya umma, ambapo ameahidi kushughulikia tatizo hilo kwa mtindo wa Rais Magufuli.
Kwamba kuna mambo ya msingi, rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali. Na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo.
Chaguzi zote za visiwani Zanzibar kasoro ya mwaka 2010 zilishuhudia malalamiko na wizi wa kura na udanganyifu, uvunjifu wa haki za binadamu na ghasia. Mwaka 2015 matokeo ya uchaguzi yalifutwa na uchaguzi kurudiwa mwaka 2016. Japo chama kikuu cha upinzani wakati ule CUF kilisusia kushiriki kutokana na historia ya uchaguzi Zanzibar. Dkt. Mwinyi alikabiliwa na upinzani mkali wa kupambana nao kutoka kwa Maalim Seif katika uchaguzi wa sita toka mfumo wa vyama vingi kurejea Tanzania. Hata hivyo, sasa ameunda serikali ya kitaifa kwa kushirikiana na chama cha ACT Wazalendo. Makala hii imeangazia mambo usiyoyajua kumuhusu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mwandishi wa makala hii anaitwa Elvan Stambuli. Mimi ni Mr. Kibaoni.
Mapinduzi. Mimi nimefanya naye kazi, yeye akiwa makamu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa nchi katika ofisi yake.